Naam, shukran sana. Ni maoni kutoka katika kaunti ya Nakuru. Tuvuke sasa tuelekee katika kaunti ya Kisumu ambapo mwanahabari wetu Bramwell Bwire anatangamana na wenyeji. Bramwell?
Ni kweli kwamba hapa tupo katikati mwa jiji la Kisumu ambapo vile vile wakazi walikuwa na matarajio mengi baada ya
Haina shida.
Gen Z wakishinikiza baadhi ya mabadiliko mengi kuweza kufanyika katika serikali ya Kenya Kwanza na vile vile hususan ile ya Rais William Ruto.
Tumezoea kusmile for no reason. Naweza kaa.
Lakini hamna haja ya kuongelea mengi ama kuandikia mate na wino upo. Nipo hapa na baadhi ya vijana na wenyeji wa hapa Kisumu. Kumbuka kwamba eneo hili la Nyanza vile vile limekuwepo na waziri ambaye ni Waziri Eliud Owalo, tukakuwepo pale upande ya Kisii, waziri wa elimu Ezekiel Machogu, pamoja na viongozi tu wengi ambao walikuwa wameteuliwa kuhudumu katika serikali ile kutoka eneo hili. Sasa hivi niruhusu niseme na baadhi ya wenyeji hapa waweze kutueleza kutokana na ule uamuzi wa Rais William Ruto, nyinyi mnahisi aje kama wakazi wa hapa Kisumu? Anza na jina lako.
Kwanza kwa majina ni Frederick, lakini ningependa kushukuru sana Rais William Ruto kwa kazi yenye amefanya, lakini bado aendelee, kazi bado. Hii ni mwanzo ku clean cabinet yake, na vijana hapa nje kama Gen Z tunashukuru sana. Kongole kwenyu kwa kufanya kazi mzuri, kuonyesha President Uhuru kuwa kuna mambo ambayo hayakuwa yanaendelea vizuri. Lakini haswa ningependa sana sasa president ama rais wetu atilie manane yule minister wa health. Mimi niko hapa sana kulilia wale UHC ambao wamekuwa kwa contract, wamekuwa watoto ni wale ambao wanateseka sana na wamesoma UHC. This time the president, ukichagua mtu mwingine, chagua yule ambayo amesomea afya ili aweze kudeal na kuendeleza wale UHC officers na wale wahudumu wote, ili watu wajisikie kuwa huduma ya afya inaelekea.
Shukrani sana. Niseme na huyu mzee ambaye yuko hapa, naomba usonge hapo, utatueleza jina lako na utuambie vile vile wewe umechukuaje uamuzi wa Rais William Ruto kuweza kuwafuta wale mawaziri wake wote. Anza na jina lako.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Alfred Ogendo, mimi ni mkaaji wa Kisumu hapa. Mimi natoa shukrani kubwa kwa President William Ruto kwa sababu ameharibu hiyo cabinet secretary. Na sasa tunasema kwamba hata kama wametupilia hawa watu mbali, wachaguliwe watu wenye wanaweza kufanya kitu kwa maana, kwa sababu wale walichagua kwa hiyo kikundi wangi wao hakuna kitu walikuwa wanafanya hata kitu moja, wameuza Wakenya. Kwa sababu tunasema kwamba tumefurahi na jinsi amefanya kazi kabisa. Sasa yeye achagua watu ambaye wanaweza kufanya kitu kwa Kenya wasikie vizuri kuhusu wale watu hakuna kitu wanafanya. Asanteni sana.
Haya, kuna mzee mwingine ambaye yuko hapa, naomba utaondoa hiyo kofia. Naeleza kwamba ni mwenyekiti. Tueleze labda wewe unahisi aje kuhusiana na uamuzi wa Rais William Ruto kuweza kuwafuta kazi mawaziri wote?
Asante sana. Mimi ni Ali Semira, mwenyekiti Bunge la Wananchi Kisumu. Mimi niko na furaha tele, isipokuwa imekuja kwa kuchelewa, kwa sababu huwa alikuwa analala na analala mpaka amushwe. Nataka atoke kwa usingizi kabisa na awe mtu mwenye anafikiriza watu na anakuwa na fikira ya watu, na akirudisha cabinet tena achague mtu kulingana na masomo yake, si aweke eti rafiki ama nini, achague mtu kwa masomo yake, ndio posa watu wajisikia alienda shule na alisomea hiyo ni kitu na naifanya vile wananchi wanataka na watafaidika ni wa Kenya. Ya tatu nilikuwa nataka hii mkondo yenye anaendelea nayo aangalie chapter 6 pia, asiweke wale wafisadi tena, aweke watu wenye wako na udalifu mpaka mambo iendelee vile taka, anyorose maneno.
Labda niseme na huyu kijana ambaye yuko hapa. Katika eneo hili kuna Waziri Owalo, ni mmoja wa wale ambao wamefutwa kazi. Nyinyi kama wenyeji kutoka eneo hili la Nyanza, labda mnaweza toa wito upi kwa Rais William Ruto?
Mimi kwa majina naitwa Ali Abdallah Nyango. Mpangilio ya William Ruto kuteremsha watu wote, hapo utaangalia ndugu bala naangalia kazi, taifa ni moja. Mimi yale nimefurahi ile rais amefanya hizo zote, ndio ilikuwa tegemeo yetu.
Yale tuko tu tofauti kidogo ni ile tu kusema Ruto must go. Hii hatukubaliana. Sisi tulikubaliana reject finance bill. Na hii mambo rais anang'ang'ania kuitengeneza. Nilikuwa naomba Wakenya pamoja na watoto tumewazaa wanaitwa Gen Z. Mimi naongea hapa pamoja, sisi ni kama wazazi wenyu. Sisi pia ni kama ndugu zenyu wakubwa. Hii pia yale maandamano wamefanya, sisi tumefanya, marafiki zetu wamekufa wengi, watu wetu wamepoteza wengi. Hata Bibi Penda mmesikia kabla hatujaanza hii mchezo yenye tunafanya hii ya maandamano. Tulikuwa tunaomba tuungane pamoja kwa ile tatizo ya nchi. Na nchi ya Kenya ina sheria yake. Rais aweza akatolewa hivyo hivyo na tunadhania mpaka hiyo 27, na tunayo mpangilio yetu. Mimi mango langu la mwisho kabisa, wale wanasema Ruto must go, tunatofautiana na hao. Sina mengi.
Wacha tuseme na huyu hapa basi, kabla tujaweza kumalizia hadi ya pale studioni, labda tueleze kiufupi tu, labda nyinyi sasa, ule uamuzi umekuwepo, umekuwa ukiongoza maandamano hapa Kisumu, bado mtarejea pale barabarani ama mmeridhika na mtatoa nafasi kwa mazungumzo mengine?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Sospita Obungo Wich, mimi ndio mwenyekiti ya Kenya Bunge la Wananchi Caucus. Mimi ndio nasimamia Kenya Bunge. Na tukiwa hapa sisi kama wanabunge la wananchi tumefurahishwa na hilo jambo ambalo rais amefanya ya kwanza. Na tunamwambia kwamba kazi bado iko. Kwa hivyo kuanguka na hao watu tunampongeza kuanguka nao, na tunamwambia kwamba Gen Zs walizungumza, wana Kenya wamezungumza, viongozi wamezungumza, wanabunge wamezungumza, na sisi kama bunge la wananchi pia tumezungumza. Na tunamwambia kwamba rais asiwe sasa anaweka masikio yake kulala. Lazima asikie wanasema, wana Kenya wanasema nini, sababu wana Kenya ndio viongozi wake. Wao ndio wamemweka kwa kiti. Yeye sio kiongozi wetu. Sisi ndio kiongozi. Sisi ambao tuko hapa chini, sisi ndio viongozi. Kwa hivyo lazima atusikie, na tukisema kwamba serikali yake lazima, sababu amewaangusha hao mawaziri, akiwaleta wengine lazima ahakikishe kwamba ni wale mawaziri ambao wana understand na wanaelewa kazi yao. Ya pili, wale wote ambao waliuawa wakati wa maandamano, tunamwambia serikali yake lazima iwalipe mafamilia zao. Ya pili, wale wote ambao serikali yake ilipotea nao walikuwa abducted, tunasema kama wanabunge la wananchi kwamba wao wote lazima waregeshewe kwa familia yao. Na William Samoei Ruto tunakwambia katika hiyo dialogue yenye umeitisha, sisi kama bunge la wananchi lazima tukae pale, na ukileta serikali upya lazima sisi pia tuikae katika hiyo serikali ili tu represent wananchi wengine pia. Asanteni na Mungu awabariki.
Wenyeji wa Kisumu hawa wanasema kwamba wameanguka nao. Walisema kwamba wanataka kuanguka nao na wameanguka nao. Ni maoni tu ya baadhi ya wenyeji kutoka katika hili gatuzi la Kisumu, hususan eneo hili la Nyanza. Kauli ni ile ile kwamba wanampongeza Rais William Ruto kwa uamuzi wake na wanasema kwamba ni uamuzi ambao ulichelewa. Kwa hivyo ni baadhi ya watu ambao tutakuwa tunaendelea kusema nao katika taarifa zetu za hapo mbeleni, na bila shaka tutakuwa tuna taarifu taifa zima kauli za wakazi kutoka ukanda wa Ziwa Victoria. Kwa hivyo toka hapa moja kwa moja hadi ya Zubeda pako studioni.
Naam, shukrani sana. Unakumbuka ule wimbo Anguka Nao? Anguka.